Ndiyo mtaalamu. Hawezi kufanya namna yoyote ile. Okay. Nitazungumza naye. Nakuaminia sana. Sawa sawa. Uff. Oh my God. Jamaa yangu King. Umeingia chaka gani? Mimi siwezi kuhandle hiyo issue. Nimekaa vibaya sana. Siwezi kabisa.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Halo. Yaani wewe, yaani toka uende huko USA, leo ndo unanikumbuka.
No my love, nilikuwa naweka mambo sawa. Kama unavyojua nchi za watu zina mambo mengi, masheria ya ajabu ajabu.
Pole mpenzi. Vipi, hajambo wewe mzungu?
Nora Thompson na jambo. Nataka nikufanyie mpango na wewe upate mchumba wa Kibritish, uachane na playboy wako.
Niachane naye mara ngapi? Yaani hata nishaanza kumsahau.
Nora, acha kunitania. Mmeachana na Chris?
Yeah, nimeanza kumsahau. I started a new life.
Nini hicho kilichokufanya uachane na Chris? Maana
Yaani yule mwanaume nimemkuta na mwanamke kwenye nyumba nilompangia, chumba ninacholala mimi na yeye. Yaani sikuamini macho yangu.
Oh my God, we Nora jamani, kama nakuona vile. Next ulichukua hatua gani? Is too dangerous.
I want to kill myself. Yaani ni Mungu tu na Aunty Nunu ndio alioniokoa.
Ni story ya kusikitisha. Ni wazi sasa umeachana na Chris.
Sio kuachana tu, nimemzika kabisa.
So my dear, what next? Nataka nikufanyie mpango mzuri. Je, utakubali kuwa na white man?
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio kila siku mimi.
Wanaosema heshima pesa riziki watoi wao, so msela so bisho, sina pesa sina do, naishi kistaa japo nasaka salari, silali njaa sababu ya mistari yeah.
Oa, ingia. Zela mipango.
Meneja kama meneja.
Oh yeah.
Inakuwaje meneja?
Kama kawaida. Naona mmetulia.
Kama kawaida mzee.
Okay. Naomba ndio kwa kutulia. Hapa nimekuja na mambo mawili. La kwanza ni la kushangilia, la pili ni la kulia. Tukae kitaalamu.
Oya, mbona unarukaruka mzee? Nyoosha kama lula, sisi tunakusikiliza mzee.
Yeah, hilo ndo la msingi kama alivyosema bro. Lete kwanza hayo madini, afu hayo mengine utalipua baadaye.
Okay. Jambo jema kwetu. Nimepata adi ya tangazo kutoka shirika fulani la watu binafsi linalojulikana kama JSST Jamii Safi na Salama Tanzania.
Ah, bwana mzee. Hiyo ni bonge ya dili ambayo nadhani inaenda kubadilisha maisha yetu kabisa.
Wazee, yaani kuanzia leo mimi nahamia hapa hapa ghetto. Yaani sinyanyui mguu wangu kwenda home. Yaani kabisa mimi nahamia hapa mazima.
Wa Kibula. Vipi mzee? Hili dili ndo kwanza bado jipya. Hatujasaini hata mkataba. Tuliza mapepe mzee. Na ili jambo liwe siri jamani.
Ni kweli Kibula. Hii inatakiwa iwe siri, haitakiwi utoe kodi mtaani. Maana haya mambo yanaendaga kimya kimya kama nyimbo ya J-Movie.
Fresh wazee. Yaani mimi nimeelewa. Nimeelewa kabisa, ila mkae mkijua. Yaani mimi sinyanyui mguu wangu hapa ghetto mpaka nione hela hizi hapa zimeingia. Yaani mimi ndo nimehamia mazima hivyo.
Meneja. Mtupe hiyo singo ya majonzi sasa, maana ulisema umekuja na mambo mawili tu.
Mary, mwanzo bado nahitaji muda zaidi. Maana bado nina majeraha na hajapona vizuri. Usijali. Thanks kwa kunilinda. Ila I miss you so much. Okay kipenzi. Bye. Auntie Nuru, kumbe hapo upo unanisikiliza?
Bila shaka huyo ni Mary. Anasemaje?
Hana chochote, ila alikuwa ananisalimia tu.
Unanificha mimi shangazi yako?
Auntie Nunu, unajua kabisa Mary anapenda mimi niende USA. Lakini mimi sipapendi.
Mimi simpendi Mary kwa sababu ya maisha aliyochagua.
I know. So relax. Mimi bado nipo hapa. Na unajua kuna mtu ananifanya mimi niendelee kuwepo hapa.
Ni nani huyo?
Auntie Nunu, usifanye kama ufahamu.
Oh, King Hopa.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Hivi Datunu ana mpango gani juu ya maisha yangu? Kwa nini amekuwa akipinga mahusiano yangu mpaka ameamua kuleta dada wa kazi? Hii ina maana gani kwangu? Kwa nini amekuwa serious kiasi hichi? Halafu mimi ni mtu mzima, mbona kama ananichukulia uangalifu angali mimi sio mtoto mdogo? Hii inanipa wasiwasi sana. Kuna mtu huwa anaongea naye na anamuita shemeji kwenye simu. Shemeji yake gani? Inabidi nijihami mapema na nilitolee jicho la tatu swala hili. Sio bure, kuna kitu kinaendelea juu ya maisha yangu.
Subiri nimpigie King nimpe taarifa hizi.
Halo. King mpenzi wangu, kuna jambo liko serious. Naomba unisikilize. Ni kuhusu dada, yaani huwezi kuamini. Nimefungiwa ndani, hata nje sijatoka. Na pia cha kushangaza, dada ameleta dada ya kazi. Nina wasiwasi huyu dada ameletwa kwa ajili ya kunichunguza. King, na wasiwasi na jambo hilo. Ndio ninalo wazo. Sawa, baadaye.
Shazama bali ya mapenzi nitatoka vipi? Jamani moyo, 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 mapigo ya moyo, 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 thamani moyo, moyo, mapigo ya moyo yanaenda kasi, thamani moyo, moyo, mapigo ya moyo yanakwenda kasi.
Vipi mzee? Mbona kama umechange ghafla?
Ni kuhusu Nyemo mzee.
Nyemo kafanyaje?
Naona hali imezidi kuwa mbaya sana. Ni kuhusu dada yake. Na anahitaji kutoroka.
Kutoroka?
Yeah.
Mimi na yule mtaalamu alikuwa sahihi.
Meneja, una maana gani kusema hivyo? Mbona unatuacha njia panda?
Oa King. Tutoke nje kidogo tuongee. Issue imekuwa serious sana.
Haina noma mzee.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu.
Kwa mmeona mkizungumzia hapa mambo yenu kama vile mimi nitaibia siri. Asa kwa taarifa yenu mimi sing'oe mguu. Yaani mpaka nizione hela hapa. Mimi ndo nishafika. Ngoja hii nilishi wapi? Ja, wanaosema heshima pesa riziki ya watoi wao. So mchana so siku. Sharibu. Hapa kuimba tu tuwacheki na King'opa basi wengine tunadandia dandia tu. Si. Ani.
Moyo, moyo.
Antino, hivi kwa nini unamchukia sana Dameri?
Simchukii wala nini, ila sipendi lifestyle yake. Nimetupa pesa zangu kumsomesha.
Lakini yupo state, ni nchi yenye mafanikio sana.
Nani kakudanganya mwanangu? Without job ni bure. Dadako anapenda starehe tu.
Kumbe ndio hivyo. Lakini yuko na Thompson. Atamuoa.
I'm not sure, but let's pray for her.
Okay.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi nitatoka vipi? Jamani moyo, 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 mapigo ya moyo, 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 thamani moyo.
Sikiliza King. Mimi niliongea na mtaalamu kuhusu issue ya Nyemo. Imekaa vibaya. Lakini kuna kitu kanishauri.
Ni nini hicho amekushauri mzee?
Nadhani tujipe muda kwanza. Tumalizane hili swala la kusaini mkataba wa matangazo, afu mambo mengine yafuate.
Lakini kama unavyojua meneja, Nyemo ni mtu muhimu sana kwetu. Nadhani unafahamu mchango wake kwetu.
Naelewa. Ila kwa sasa ni ngumu sana kwa Nyemo kuwa karibu yetu. Tungemalizana hii swala letu kwanza. Nadhani umenielewa King.
Nakuelewa meneja. Ila kama unavyojua Nyemo ndo chaguo langu mimi. Na kwa sasa tayari ameshaingia kwenye maisha yetu.
Naelewa. Ila nenda kapumzike kwanza. Nitajua nini cha kufanya muda huu. Ngoja nielekee nyumbani mara moja.
Sawa, ila naomba uzingatie mzee, hili swala ni la muhimu sana.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa, yani kila siku mimi tu.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Utanisamehe King. Siwezi kukufungulia mabano kwa sasa, nisije nikaharibu kazi bure. Na hili ndilo dili yetu ya kwanza yenye pesa nyingi, hivyo utanisamehe kwa kukuficha ukweli. Oh King, umechokoza nyuki. Vita yako ya mapenzi na watu wazito sitoruhusu itokee, maana ni hatari kwako.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa.